Moja ambalo tulikuwa tumeanza, ambalo tulikuwa tunaangalia seven mountains of influence, seven mountains of influence. Na kwenye seven mountains of influence tukawa tumeangalia five mountains. Wangapi ambao wamekuwepo toka siku ya kwanza? Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu. Yes. Na leo tutaendelea, hatutarudi kule nyuma. Amen. Yeah. Tulikuwa tumeangalia seven mountains of influence. Tulianza kwa kuangalia kitabu cha Mika sura ya 4 mstari wa kwanza. Mika sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasema, lakini itakuwa siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi. Unaweza ukaona pale, lakini itakuwa siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima. Kwa hiyo tulianza kwa kuangalia kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utafanya nini? Utainuliwa. Mlima wa nyumba ya Bwana utafanya nini? Utainuliwa. Na hapa nikakwambia ya kwamba tunapozungumzia mlima wa nyumba ya Bwana, hatuzungumzii limlima likubwa. Tunazungumzia watu walioko kwenye nyumba ya nyumba ya, waliopo ndani ya nyumba ya Bwana. Maandiko yanasema watu walioko kwenye nyumba ya Bwana watafanya nini? Watainuliwa juu. Watafanya nini? Watainuliwa juu. Na tukasema hapa sasa assignment iliyoko hapa, tuliangalia maandiko yanasema na waokozi watakwea. Watafanya nini? Watakwea juu ya mlima Sayuni ili kufanya nini? Kuhukumu. Kuhukumu mlima wa Esau. Angalia kwenye kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 21. Tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuhukumu mlima wa Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana. So now you can have a picture. Hapa maandiko yanasema na waokozi watakwea juu ya nini? Ya mlima Sayuni. Na wakikwea, maandiko yanasema watakuwa na assignment ya kuhukumu mlima wa nani? Wa Esau. Angalia mwishoni kitu gani kinatokea. Anasema na huo ufalme utakuwa ni mali ya nani? Ya Bwana. Obadia 1:21. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba hao waokozi ni wakina nani? Hapa hajasema mwokozi. Mwokozi ni mmoja. Angesema mwokozi maana yake ni Yesu Kristo. Ila anaposema waokozi ni wale waliozaliwa na Yesu Kristo. Mwokozi amezaa waokozi. Na ndio maana sisi Yesu ametutuma kwenye dunia. Anatutuma kama nani? Waokozi. Sasa anasema hawa waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni. Maana yake watakuwa at the top of the mountain. Watakuwa juu ya mlima. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Ukisoma kwenye reference tuliyoangalia kwenye Mika sura ya 4, anasema lakini itakuwa siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu. Utainuliwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya waokozi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Sasa tukaangalia kusema hapa maandiko yanasema watakwea juu ya mlima. Lakini hapa tukiangalia kwenye kitabu cha Mika sura ya 4 anasema lakini itakuwa siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana ambao sasa ni mlima Sayuni. Amen. Sema amen. Sema amen. Anasema huu mlima Sayuni utainuliwa juu ya vilima, ambao hivi vilima ndio hivi tunaviangalia sasa. Hizo mountains ni zipi? Anasema mlima wa nyumba ya Bwana utafanya nini? Maana yake sisi tulioko ndani ya nyumba ya Bwana tutainuliwa. Pale tumesoma kwenye Obadia anasema watakwea. Watakwea. Amen. Watafanya nini? It means they will come at the top of the mountain. Wangapi wananielewa?
Ninaenda taratibu kwa sababu ya wale ambao hawakuwepo, alafu then niruke niende kwenye kitu ambacho nilikuwa nazungumza. Kwa hiyo unaweza ukaona anasema, lakini itakuwa siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara, ambao huu mlima unaitwa kanisa. Sema church. Sema church. Maana yake nini? Kwenye siku za mwisho Mungu atainua kanisa. Ataliinua kanisa juu ya milima, juu ya milima. So kuna milima kadhaa ambayo Mungu anatarajia we are the church to raise upon. Wangapi wananielewa? Na tukaanza kuiangalia ni milima gani ambayo Mungu anataka tuinuke juu yake. Maana yake milima ni kitu kinachoonekana. Wangapi wananielewa? Milima ni kitu kinachofanya nini? So imagine kama kuna mlima uko mbele yako. Mlima unaweza ukakuzuia usione mbele. Ili uweze kuona mbele lazima wewe uwe at the top of the mountain. So Mungu anasema wewe hautaenda kuupanda huo mlima uliokuzidi. Anasema atakuweka juu ya mlima, alafu huo mlima wako utainuliwa. Na utainuliwa juu ya hivi vilima vingine. Wangapi wananielewa? Maana yake vile vilima vyote vitakuwa vinakutazama wewe at the top. Na ndo hapo sasa now you can become influential person. Wangapi wamenielewa? Maana yake kama utakuwa uko chini, you will never be influential. Mara zote Mungu akitaka kumtengeneza mtu awe influential, anamtengeneza, anamuequip, alafu anampeleka juu. Anapompeleka juu, huyu mtu at this moment anaanza kuwa na sauti. Ukiwa at the top of the mountain, everybody will see you. Ukiwa at the top of the mountain, everybody will hear you. Maana yake kama utazidi kuwa chini kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka, tafsiri rahisi maana yake nobody can hear you. Kwa hiyo kuna kitu zaidi ya kile ambacho unasema mimi nimeokoka. Na Mungu anatarajia mtoto wake uwe na uwezo wa kunotice ya kwamba mimi sijaitwa kwa ajili ya hivi vitu vinavyoonekana vya kawaida. Maana yake nini? Maana yake Mungu ameniita, kama ni kwenye academic, Mungu ameniita niwe juu. Na tukaanza kuangalia hii milima saba ya influence. Tukasema kuna milima saba, na mlima wa kwanza tukaanza kuangalia tukasema ni religion, ni mlima wa dini. Amen. Nikasema kuna vitu ambavyo Mungu anatarajia from you. Kama umeitwa kwenye huu mlima, kuna watu wameitwa kwenye huu mlima, wameitwa kuwa pastors, wameitwa kuwa apostles, wameitwa kuwa teachers, wameitwa kuwa prophets, wameitwa kuwa evangelist. Kuna watu wameitwa kwenye huu mlima wa nini? Wa religion. So nikasema Mungu ana expect kama ni kwenye eneo lako la religion uwe at the top. Nikasema usiwe tu just a pastor, be a pastor with influence. Maana yake kuna mahali unaweza ukasimama watu wakakusikia wakasema we can change because you have said something. Na ndio maana moja ya kitu ambacho Mungu ametupa sio tu ku cast out devils, ni kuhakikisha kuna watu wanaweza wakakaa wakatusikiliza kwa sababu Mungu amekaa ndani yetu. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo kwenye eneo la mountain ya religion, maana yake we are the church, we must rise. Ukiangalia Kenya, unajua kanisa la Kenya lina influence kwa sababu ya president aliyoko kwenye madaraka. Umeelewa? Influence iliyoko ni kubwa. Na kwa nini influence ni kubwa? Because of the president. Wangapi wananielewa ninachoongea? So kuna mahali Mungu anaweza akakuposition, anapokuwa amekuposition hapo, anakupa sauti. Umenielewa ninachoongea? Mahali popote ambapo Mungu anakuposition, anakupa sauti, na anatarajia uwe na sauti kwenye hilo eneo. Kwa hiyo nikasema kwenye eneo la religion, usiwe tu just a pastor, usiwe tu evangelist wa kawaida, uwe evangelist ambaye una sauti, watu wanakusikia, ukizungumza taifa linakusikia. Ukiangalia kuna watu ambao Mungu ameshawapa influence, lakini wanashindwa kutumia influence zao vizuri. Tunao watu ndani ya kanisa ambao Bwana ameshawapa influence kwenye eneo la religion, lakini unakuta wanaingia kwenye religion and they compromise. Mungu amewapa sauti kwenye taifa, serikali inawasikia, but they compromise. Na kwa sababu ya kucompromise kuna mahali hawafiki. Unanielewa ninachoongea? Kuna watu ambao Mungu alitarajia watengeneze atmosphere ya kuoperate in the nation. Wangapi wanamkumbuka Moses Kulola? I love this man of God. Kwa nini nampenda? Moses Kulola alikuwa sio mtu wa compromise. That is the truth. Hakuwa mtu wa nini? Wa compromise. Alikuwa ni mtu ambaye amesimamia kile ambacho Mungu amempa. Mpaka amekufa, lakini ndani yake kuna vitu amevifanya kwenye taifa. Kati ya watu ambao wametembea nchi nzima hii kuhubiri injili kwa mguu, Moses. One of the mountain ambayo shetani anaiattack ni family. Utaona watu wana compromise kwenye eneo la familia. Kuna watu wanataka watuaminishe kwamba wakiingia kwenye ndoa, ndoa wanaweza wakavunja muda wote wakijisikia. Mtu akiingia kwenye ndoa anasema mimi nina kusudi langu na mume wangu ana kusudi langu. That is not truth. Ukiingia kwenye ndoa mnakuwa mwili huu. Maana yake kama kuna kitu chochote ambacho Mungu amewapa kufanya, lazima mfanye pamoja. Wangapi wananielewa ninachoongea? Shetani anataka tuoneshe. Imagine siku hizi kuna viuchumba uchumba hata vya mitandaoni. Eti mama mkwe yuko uchi, mama mkwe yuko uchi. So dunia inatuonesha kwamba you can be a mother ambaye uko naked na hakuna hata mkwe anayeshtuka. Wangapi wamewahi kuona mama mkwe anakaa uchi kwenye public? Mama mkwe anaonesha likitovu liko wazi, anaonesha mapaja, amevaa chupi. Mama mkwe, umewahi kuona hiyo? Lakini sasa hivi dunia inataka ituaminishe kwamba you can become a mother ambaye unaonesha utupu. Na kuna watu wengine ambao ni Christians wameingia kwenye haya mambo. Mfano, kuna watu ambao wanaingia wanafanya mfano baby shower. Wanaita baby shower. Anafunua litumbo lake, anaonesha litumbo likitambi pale kwamba anatarajia kupata baby, and this baby is the baby boy, then anaonesha kitambi. So kuna namna ambavyo dunia inataka kucompromise kwenye eneo la familia. So lazima waweko watu ambao wameokoka, wana Roho Mtakatifu, ambao wanaelewa ya kwamba this is agenda of the devil, na wanaweza wakasimamia kitu ambacho Mungu anataka. So lazima kuwe na familia bora za Kikristo. Sema amen. Na moja ya kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, Mbembela, you must have the best family. So mara zote kitu ambacho napambana ni kuhakikisha my family ni the best. Kwamba mimi na mke wangu tunaishi vizuri, mimi na mke wangu tunalea watoto vizuri. Yeyote anayekaa kwenye nyumba yetu lazima amche Bwana. So lazima kuwe na watu ambao wana agenda ya Mungu ndani yao. Na nisikilize, nilizungumza, nilikwambia hivi, kanisa linaanzia kwenye familia. Mashoga wanaanzia kwenye familia. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hujai kuona sasa hivi gateman amembaka mtoto wa baba mwenye nyumba? Maana yake gateman sio mwanafamilia, amekaa pale tu kama mlinzi. Hana akili ya kwamba huyu ni mtoto, hana maadili, hana uadilifu wa kimungu. Mtoto unakuta gateman amembaka, au unakuta mtoto wa mjomba ameenda pale, amekuta watoto wa so and so wanaenda pale, anaanza kuwachezea.
Ni wapi? Kwenye familia. Kuna watu ambao wamekuwa addict wa mambo ya sexual kwa sababu ya ndugu alitembelea nyumbani au familia pale nyumbani, kaka anamfanyia mdogo wake uchafu. Mnanielewa ninachoongea? So tunahitaji watu ambao wata raise familia katika uchaji Bwana. Na ndio maana hili ni jambo very intentional. Lazima uwe makini unachagua nani role model wako kwenye mambo ya familia. That's why you must be careful. Nikasema siku moja kuna mtu anakaa hapa anasema mimi na Zuchu na Diamond ndio role model wangu kwenye ndoa. What? Na ni Mkristo. Nisikilize, we don't compromise. Kama unataka uwe at the top of the mountain, lazima ujue kabisa kwamba lazima nikae na nisimame kwenye misingi. Ukiwa hapa lazima ujifunze kwamba mimi nitakuwa na familia bora. Na dhamiria kabisa nitaolewa vizuri. Dhamiria kabisa mimi sitakuwa na njia moja mbili tatu ambazo zitanipelekea kwenye uharibifu wa kifamilia. Usikae kama yule binti anasema mimi natafuta tu mwanaume wa kuzaa naye, mimi mtoto nalea, nipate tu mwanaume nizae naye. Wangapi wananielewa ninachongea? Swala la kujenga familia bora, it is the purpose of God. Nje ya familia kuna uharibifu. Kwenye familia ndo mahali ambapo Mungu ana raise watu waombaji. Kwa hiyo kama nyumbani watakuwa wanafanya ibada, wanaomba, mtoto atalelewa kwenye mazingira ya kuomba from home. Kama ataona baba anaomba, mama anaomba, na yeye mtoto atakuwa anaomba. Baba anaona mtoto nyumbani. Sisi tumelelewa mazingira ambayo kwenda kanisani ni hiari. Yaani baba anaweza kaenda kanisani, mama anaweza kaenda kanisani, yaani hiari. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Sasa hata watoto walipokuwa wanakuwa, wamekuwa kwa hiari. So kuna mazingira wamefika wanajiamulia, na ndio maana Wakristo wengi hawana Kristo ndani. Ukutane na Waislamu wamejaa Muhammad, kwa sababu toka akiwa mtoto ameambiwa maisha ni haya. Wangapi wameelewa ninachoongea? Ila ni sisi Wakristo ambao hatukuambiwa. Inawezekana uko hapa kabisa, baba yako hajai kukwambia nenda kanisani mwanangu, sadaka hii hapa chukua 10,000. Hujai kugundua kwamba Wakristo ndio wagumu hata kutoa sadaka kanisani? Na hata kwenye kutoa sadaka ndo wana compromise, kwa sababu baba hajai kumpa mtoto sadaka akamwambia hii ni sadaka. Alafu sadaka yenyewe zamani sisi tulikuwa tunapewa 100 100, 200. Wenzetu wanafundishwa mpaka zaka. Moja ya pillars za Muslim ni zaka. Ila ukikuta kwa Wakristo, wachungaji wanapenda zaka, wachungaji wanapenda zaka. Listen to me, kuna kitu ambacho tulikosa, sio kosa lako. Umeelewa ninachoongea? Ni kwa sababu kuna wrong foundation ambayo ulijengewa ndani. Wrong foundation about church, wrong foundation about worship, wrong foundation about prayer. Na ndio maana you don't pray. Muslim hata ukimkuta hajaokoka, sio wenye itikadi kali, ila anasali mara 5. Ijumaa umkuti Muislamu anacheza cheza, utakuta ule muda wako kwenye swala. Wangapi wananielewa? Wangapi wanagundua kwamba hata kwenye muda wa vipindi vya ibada za Ijumaa hawaweki vipindi vya darasa, ila muda wa vipindi vya Wakristo wanaweza kuweka. Siku ya Jumamosi hawaweki vipindi, unakuta sometimes kwenye muda wa ibada, ila kwa Wakristo wanaweka. Wangapi wamegundua hilo? Why we compromise? Ni Wakristo pekee ambao wanasema ni poa tu, haina shida. Yaani kama tukipata test ile Jumapili haina shida mwalimu. Now angalia ni kitu gani kinatokea. Ni shetani anatuonesha kwamba kwani kumwabudu Mungu ni kitu gani? Na haujui, baada ya ukishakuwa baba utagundua kuna aina ya watoto unawataka. Kuna watu wanatuonesha watoto wao walivyo. Watoto wana tabia za ovyo na wanatuonesha kwamba zile tabia ni sawa. Na kuna watu hapa tayari tumesha follow hata baadhi ya page za watoto wa wasanii, si ndio? Wanakuinfluence hata wewe. Yaani huko hapa wanakuinfluence. Umeshafuata page zile za watoto wa wasanii.
Yaani vile wanasema daddy nini, ujinga kabisa, ujinga yani. Wanaimba bongo flava ile, wanacheza sasa, yani mimi napenda yani baba anavyocheza na mtoto wake. Hey! Baada ya wewe ndani yako uwe na appetite ya kwamba I desire mtoto wangu amche Bwana. Ila naona natamani kuwa na ile familia. Wangapi wananielewa na lazima tuwe na haya mambo, ni very intentional. Na nikwambia kweli ni very nini? Kuwa na familia nzuri ni very intentional. Na nitakuja kuwafundisha kuhusu familia tu. Nakimbia kwa sababu haya mambo nishafundisha. Jambo la tatu ni mlima wa government. Government au politics. Nikasema sio watu wote ambao tumeitwa kuwa pastors. Kuna watu Mungu kimaalum amewaita kuwa governmental leader. Na kuna watu hapa mpo hapa Mungu ameita kuwa leaders kabisa. Ndani yako Mungu amekuita kuwa leader. Inawezekana ni mwanamke, Mungu amekuita kuwa kiongozi wa taifa kabisa, and you know from within you kwamba mimi Mungu ameniita kuwa kiongozi. Nikasema make sure unakuwa, fight, make sure you come to the top of the mountain. Wenzetu wako serious kuhakikisha they occupy all the mountains of influence. Wenzetu wako serious. Ni Wakristo wanasema sisi tunaombea serikali watutawale vizuri, ila Wakristo wanasema hatuwezi kutoa watu wakawa. Mtu yote ambaye anaonekana ana uwezo wa kuwa kiongozi anasema ila wewe unapendeza kuwa pastor. Na ndio maana watu wote ambao wanaweza kuwa viongozi, ndio maana unakuta kuna mtu yuko kanisani ila anaongelea mambo ya siasa, kwa sababu sio eneo lake. Yaani eneo lake litakiwa awe kwenye siasa, ila sasa bahati mbaya alielekezwa vibaya, kwa sababu wewe ni kiongozi, bora uje kanisani uwe pastor. Kumbe angetulia, angekuwa nani? Angekuwa David, angekuwa Daniel. Daniel alikuwa ni kweli ni nabii wa Bwana, lakini alikuwa kwenye siasa. Wangapi wananielewa? Akili yetu inatuambia ni dhambi, na ndio maana hatupati watu ambao ni sahihi kwenye this mountain. Tunatawaliwa na watu ambao hawaeleweki, rushwa kila mahali, uharibifu kila mahali, na tunalalamika. Wa kwanza kuwalalamika ni Wakristo. Lakini hawa Wakristo, hakuna mwenyekiti wa mtaa Mkristo, mwenyekiti wa mtaa Muslim, mtendaji Muslim, nani Muslim. Ukipita kila mahali unakutana na vibano. So kama kutakuwa na crisis ya kanisa, kanisa ni victim. Hujawahi kukuta mahali wanalalamika watu wanasema kanisa linapiga kelele, ila hutakuta kukuta msikiti unapiga kelele. Wangapi wameelewaga hicho kitu? Na wale jamaa hawaongelei kwenye kajumba kama hivi, wanaweka na vipaza nini sauti, yani kila mahali, yani hata kama ni mtaani kwako saa 11 wanapiga kelele, hautasikia kwa maandamano ya kijiji wala ya mtaa, ila weka kanisa, kanisa linatupigia kelele, kanisa why? Kwenye hii mountain hakuna watu wanaokuwa na maamuzi ya haki. Wangapi wananielewa ninachoongea? Tatizo letu tupo kiroho kila wakati, rika barabara, rika la barabara. Nikwambie kuna mountain to occupy. Kuna mahali tunatakiwa kwenda. Kuna watu ambao wanatakiwa wakae wanasiasa, wakakae kwenye siasa, walinde interest za watu. Do you understand what I'm saying? Mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, na nenda kule kama una uwezo, gombea kuwa mwenyekiti wa mtaa. Sio dhambi, haikupunguzishi kiroho. Kuna watu wanafikiri kwamba ukiwa mwanasiasa unapungua kiroho. Hamna. Mungu umeniweka hapa kwa ajili ya watu wako. Mimi Mungu ameniweka kwa ajili ya madhabahu. So I know this is a place. Na wewe Mungu amekuweka kwenye madhabahu yako ambayo ni siasa. You stand there. Kwenye huu mlima na wewe unasimama, unaweka influence. Imagine kanisa lina influence kwenye politics. Uingereza ilikuwa nchi ya Kikristo. Sasa hivi Uingereza imeshaanza kucompromise. Unaelewa? Imeshaanza kucompromise. Sasa hivi hata witches and wizards wako mle ndani. Mtu ambaye sasa hivi ni waziri mkuu wa Uingereza ametoka India. Ana asili ya India. Unaelewa? Ehe. Alafu hiyo hiyo nchi ina mambo mengi sasa hivi. Mchanganyo. Ilikuwa nchi ya Kikristo. Lakini wamecompromise. Wakristo tuna ignore mambo ya msingi.
Ya maisha. Tunaona kama siasa ni za shetani. Hamna, siasa ni ya Mungu. Na ndio maana ukisema, nyie mkiwa kanisani msiongelee siasa. Sisi hatuongelei siasa, tunawafundisha watu kuwa na akili. Wangapi wamenielewa? Yaani ni very dangerous ukawa na kanisa mazezete. Yanakuja kama mazombi, yanaondoka kama mazombi. The only thing ambacho wanaweza kukifanya ni kutoa sadaka. Hapana, hilo ni kanisa haliendi kokote. Ukiliona kanisa lolote ambalo base yake linasema sisi tunatoa tu sadaka, sisi bwana tumekuja, wamechanganyika wote, wamechanganyika. Kuna wakati wanatoka baada ya ibada unaenda kuamua maamuzi ya nchi. Baada ya ibada umemaliza, unaondoka pale. Hujai kuona kwamba walokole wakishaokoka, wakiokoka, wakifika wakigombea siasa, wakiingia kwenye siasa wanaacha kanisa? Hujagundua? Lakini ukikutana na Muslim, ukutana na Jakaya Kikwete mpaka leo, mheshimiwa mpaka leo ni Muislamu pure mzuri. Kutana na marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi mpaka anafariki, Muislamu pure. Kutana na mwanaye amemwacha kwenye kiti cha urais, yuko vizuri pure. Mama anaheshimu sana dini, ni mama wa dini zote za Kikristo na Waislamu, ila anaheshimu ya kwake pia. Ni mama kwa sababu anatupenda wote, lakini ukweli wa ndani kwamba mimi naabudu huku, mimi sina dini, lakini ukweli ana dini. Ila viongozi wa Kikristo wakishakuwa viongozi, Jumapili siendi ibadani, hapana. That's why lazima kuwe na watu ambao wamelelewa sasa, wametengenezwa. Wewe kama Mungu amekuita kwenye hilo eneo, go and ask God, Mungu niinue kwenye siasa. Umenielewa ninachoongea? Jiunge kwenye chama chochote cha siasa, nenda huko, tumia hicho chama kugombea. Raia yoyote wa Tanzania ana uhuru wa kuingia kwenye eneo lolote la siasa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Bwana atupe akili kwa jina la Yesu. Bwana atupe akili katika jina la Yesu. Kuna maeneo ambayo Mungu ametuweka. Let us stand for God. Tuna wafalme wengi ambao Mungu aliwaweka. Tuna wafalme kama wakina David. Kuna wafalme kama wakina Saul, mfalme Sauli. Tuna wafalme wengi ambao Mungu aliwaweka wakasimamia interest za Mungu. Mahali popote ambapo kuna wafalme ambao wanamjua Mungu, mambo yanakuwaga mazuri. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Mlima wa nne tukaangalia ni media. Mlima wa nne ni nini? Media. Kwenye media tuna TV, tuna radio, tuna ma Facebook, kuna ma Instagram. All these are mountains of influence. Kuna watu sasa hivi wanakuwa maarufu akiwa jikoni kwake kila siku anapika, anajirusha TikTok. Na anakuwa maarufu, anavuma nchi nzima. Amevumia toka wapi? TikTok. And they are very serious, very committed. Na utagundua watu wa dunia wanatumia media kupitisha ajenda zao. Sexual immorality. Wangapi wana page za Facebook? Hujai kugundua ukiingia Facebook siku hizi, unaingia kwenye page ya mtu unakuta watu wanaonesha pale nani? Mapornography. Unashtuka sasa, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, takasa, takasa kwa damu ya Yesu. Kwa sababu watu wanafanya mapenzi naked. Mtoto watu hajai kuona, macho yake ni bikira. Anashtuka pale. Why? Kwa sababu kuna watu wa dunia wameoccupy mountain ya media. Watu wa dunia wameshika mlima wa media. Inakuwaje labda kwa mfano sisi wa Kristo tukaingia Facebook tunaposti mafundisho ya neno la Mungu. Tunaposti mambo mazuri ambayo yanafundisha na kugeuza jamii. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hao watu wa dunia wako serious, wanatumia media, wanatumia Instagram, wanatumia Facebook kuposti vitu vya shetani. Kuna watu ambao Mungu amewaita ni apostles kwenye media. Wao Wanatumia media kuinfluence jamii. Be careful. Usipokuwa influencer utakuwa influenced. Kuna mtu anasema mimi situmii Facebook, watoto wako wanatumia Facebook. Mimi situmii Facebook, dada yako anatumia Facebook. Mimi situmii Instagram, mama yako. Kuna wakati mama yako inabidi afanye ascroll haraka. Jamani, yani mambo haya anaona aibu kwa sababu ni mambo mazito. Siku hizi kwenye TV hauwezi kukaa baba mama na mtoto. Baba mama na mtoto hauwezi kukaa kwenye TV mnaangalia wote nani video hivi. Baada ya dakika moja unakuta tangazo tu. Tangazo ni la sabuni, ila mtu anakuja yuko uchi. Tangazo la nini? Tangazo ni la soda, ila anayekuja kutangaza soda yuko uchi. Na hasa sasa soda inanywewa wapi? Ila nguvu inayo empower immorality ni nini? Ni media. Walokole wanasema tumejaa roho. Tumejaa roho. Ndio maana unakuta mtoto ameanza masturbation yuko ndani. Aliona wapi masturbation? Alichukua simu ya baba. Akati anaangalia akashtukia, mbona kuna kitu baba hajawahi kunionyesha. Siku nyingine akiiba anaingia nayo chumbani simu. Ana scroll, anaenda kwenye link ile ile. Anaangalia, asema ila watu. Unajua siku ya kwanza mtu anasikitika, asema ila watu. Anatoa. Siku ya pili anasema ila watu. Hivi vitu. Hebu niangalie. Anasogeza kidogo dakika. Siku nyingine anaangalia tena dakika chache. Siku nyingine anafunga kabisa na mlango ili asiingie mtu. Anaangalia, anatoka website hii anaingia hii. Anatoka kwa Wahindi anaenda kwa Wazungu. Anatoka kwa Wachina anaenda kwa Waarabu. Anatoka baadaye unakuta yani mtoto anajifungia chumbani. Nini anafanya? Masturbation. Kama ni binti anajimasturbate. Na kama hapo kuna watoto wawili wa kike na wa kiume ndo hatari. Ila kilichoharibu ni nini? Sema media. Na ndio maana lazima sisi Wakristo tuwe na akili. Kupitia media zetu tunaweza tukamtangaza Kristo. Kupitia TV. Siku hizi hujawahi kukuta unapanda gari, hakuna mtu mwenye hajaipanda basi hapa. Mtu amepanda basi. Mara baada ya kupanda basi, toka umepanda Dodoma, ikapigwa nyimbo ya Christina Shusho moja, ikapiga ile nyimbo ya Waislamu moja. Baada ya hapo ni matako ya wananchi wa Tanzania yanaoneshwa kwenye TV. Toka umetoka hapa mpaka unaitafuta Arusha, uko nayo tu. Uko nayo tu. Mtumishi, inabadilishwa tu hii, yanawekwa haya mengine, yanatolewa haya, yanawekwa ya wazungu, yanatolewa ya wazungu, yanawekwa ya Wahindi. Unafanya tu. Unakuta umetoka hapa ni wimbo wa nani? Wa nani unapiga? Wa Diamond. Unapiga tu. Mtumishi wewe, bahati yako Yesu. Umeshashuka, wimbo unagonga kichwani. Imagine kama kwenye media hizo si tukawa ndo tumemiliki. Wangapi wananielewa? Mtu alikuwa hajaokoka, ameokokea kwenye basi. Wakati amepanda basi ambalo linamilikiwa na Lamek. Hilo basi mwanzo hadi mwisho ni mahubiri ya Baba Apostle David Mbembela. Anahubiriwa kuokoka, anahubiriwa utakatifu, anahubiriwa maombi, anahubiriwa namna gani utashinda dhambi, anahubiriwa namna gani unaweza ukaenda mbinguni, anahubiriwa namna gani unaweza ukafanikiwa kwenye maisha. Anashuka kwenye hili basi anasema wiki ijayo tapanda tena hili basi. Ameokoka, mle mle maombi, mle mle nini, mle mle wagonjwa muombewe. Inawekwa pale. Hujaigundua kwamba restaurant za Wakristo ndo wanaweka nyimbo za ovyo? Restaurant wameweka screen likubwa ili muangalie vizuri. Unajua ukiwa unaangalia screen likubwa lile, mtu anaonekana kama alivyo. Yaani kwa hiyo unamuona kama alivyo. Na unajua kwa nini shetani anatumia hivi? Watu tunakuwa affected na kile tunachokiona na tunachokisikia. Redio sasa hivi, hujawahi kugundua kwamba sasa hizi watu ambao hawajaokoka wanafungua redio kupropagate music zao? Mnaelewa? Mnafikiri kule wanaenda kupiga nyimbo za dini? Dini ni kipindi Jumapili dakika 30. Siku zote ni mashetani tu yanacheza mle ndani. Wana market flesh, wana market nakedness. Wangapi wananielewa ninachoongea? That's why nikisema sisi tuliookoka tufungue ma TV yetu. Mtu ameokoka anaanza tu, mimi nikimaliza chuo nataka niajiriwe, niwe na mgahawa wangu na nini. Fungua lihoteli. Kwenye hilo lihoteli watu wakiingia tu kwanza wanakutana na mafundisho ya neno. Wamekaa restaurant pale ni worship.
Atmosphere ya hoteli iko full of Holy Ghost. Wangapi wananielewa? Yaani kuna mahali watu wakienda uhuru walionao ni kulala tu. Ndio walale chumbani au huko vyumbani. Ila chochote cha kusikia na cha kuona kinakuwa controlled. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Tunaweza tukawa na radio zetu everywhere, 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 tukawa na radio zetu. Ni Wakristo wachache wana redio. Wengi utakuta siku hizi hadi waganga wa kienyeji wamefungua redio. Waganga wa kienyeji. Yes. Wamefungua, yani hapo ukisikia vipindi, yani mganga huyu anatibu tiba za jadi. Tiba za, kumbe kule anaenda kukuchawia. Na waganga wameshajua siku hizi tunataka hadi warokole. Hawezi wakawaambia jamani huku tunaagua. Watakachokuambia huku tunatoa miti shamba ni vitu natural. Kwa sababu akili zenu tayari zimesha nani. Wanaambia ni vitu nini? Natural. Yaani ukiwa hapa ni natural natural, yani natural natural. Warokole anasema kwani majani yana shida gani? Anaenda mlokole wa watu. Toka siku hiyo anakuwa na maruhani. Mlokole ana majini. Anakuja kanisani kichwa tunafanyia hivi. Nini aliambiwa kwamba kunywa majani tu. Ila alisikia wapi? Kwenye redio. Kuna watu wanaelekezwa, chukua hiki, chukua sijui nini, chukua nazi, chukua sijui nini, pasua, maisha yako yatakuwa mazuri, wala uhitaji kwenda kwa mganga. Yaani hapo umekaa kwenye chuo cha uchawi unafundishwa uchawi. Na umekaa kama vile ambavyo tunakufundisha mambo ya rohoni sasa hivi. Amka usiku muombe Bwana. Ndivyo ambavyo siku hizi wanatufundisha uganga na uchawi kwenye redio. Hata ukipasua ile nazi usigeuke. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wamejifunza wapi? Kwenye media, radio, TV, Instagram. Kuna sasa hivi kama wewe huna kitu, huna watu wa maana wa kuwafuatilia Facebook wala Instagram wala wapi, utafuatilia chochote. Ukienda sasa hivi unakutana tu na picha za ovyo. Kwa jina Yesu. Yaani kila saa unasema damu ya Yesu nitakase macho, damu ya Yesu nitakase akili, damu ya Yesu nitakase moyo, damu ya Yesu. Kwa sababu unakutana na vitu ambavyo sivyo. Umeshapanda kwenye gari, unashuka kwenye gari, unachoanza kuomba ni damu ya Yesu initakase. Kwa sababu toka mwanzo ulipopanda gari. Na ndio maana tunatakiwa kumiliki vyombo vyetu vya usafiri. Wangapi wananielewa? Usipokuwa na influence utakuwa influenced. Tusipomiliki media, media ni chombo ambacho siku za mwisho shetani atatumia kutawala dunia. Mpinga Kristo atakuwa somewhere, atakapokuwa hapo anahutubia dunia nzima kupitia nini? Media. Watumishi wa Mungu wenye akili wanaofanikiwa sasa hivi waliopo kwenye media. Kuna mtu anabaki anasema yule ana mashetani, ana mashetani, mwenzako ana redio. Ndio maana watu wanaenda kanisani. Badala ya kwenda yeye kwa mguu kugawa tracts na vipeperushi, amefungua redio. Redio unafungua tu, hausemi naomba msinitangazie kuhusu matangazo ya kanisani. Ameshasikia. Jumapili yuko hapa. Mmenielewa? Sisi tunagawa vipeperushi kwa watu wachache, lakini mtu mwenye redio anakufuata nyumbani kwako. Wangapi wananielewa? Mungu atupe akili kwa jina la Yesu. Acha maono ya kusema mimi nataka kuolewa tu. Mimi niolewe tu, nikiolewa basi. Unaolewa basi. Unafikiri maisha yako yameishia kwenye kuolewa? Mimi niwaambie ukweli, kuna vitu zaidi ya kawaida ambavyo Mungu anatarajia kutoka kwetu. Mlima wa tano ni education. Nilizungumza nikasema Plato anasema the direction in which education starts, a man will determine his future in life. Mwelekeo wa elimu ndio unaoamua future ya mtu. Huyu ni Plato. Anasemaje? Mwelekeo wa future yako unaamuliwa na education. The quality of your mind determine the quality of your future. Na one of the thing ambacho shetani anatumia kucreate mazingira ya kuharibu kizazi ni elimu. Haujagundua bado mpaka sasa ya kwamba mitaala yetu mingi ya elimu inatuandaa kuwa wategemezi, sio watu wa kujitegemea.
Na ndio maana hata wewe ukimaliza hapa chuo, kitu pekee ambacho unacho ni kwamba nikaombe kazi, sio ngoja nikajiajiri. Wangapi wamegundua hicho kitu? Yaani hapo unakomaa miaka yote umesoma 10 na 16, 17. Hiyo miaka yote uliyosoma yote unaanza kwenda kuajiriwa. Uone kwamba wamekulemaza, wametengeneza ukilema wa akili. Na ukilema wa akili umetokea kwa sababu ya elimu uliyopokea. Kwa kuna elimu ambayo ina cripple your understanding. So we have a lot of people ambao ni crippled in their mind, crippled in their future. Hapa kitu pekee kilichobaki, akijiangalia nina manyonyo, nina sehemu za siri, basi ndaolewa. Kwa hiyo ndio hicho kitu pekee ambacho anacho, na ndio hicho anachotufundisha shuleni kwamba tumeenda shuleni ni sexual, sexual, sexual. Tukimaliza hapo ni kuolewa, ni kuolewa. Kitu pekee unaanza, kuna makampuni mangapi yamefunguliwa? Hauwazi wewe ufungue kampuni gani? Haugundui bado kwamba akili yako imekuwa damaged. Ni kweli, unaangalia mtu anakuja na vyeti, ana vyeti, yuko serious, niombee mchungaji, nataka kuajiriwa, mlango wa kazi utokee. Wewe kwa nini usitengeneze kazi? Pepo ambalo ni shetani na majini na maruhani kupitia elimu lime cripple your understanding. Wangapi wananielewa? Tukaangalia Wakorintho.